Atakayekuwa analalamika kama wananchi wanavyolalamika. Amen. Kama anajua kuamua kwa niaba ya wananchi ni hatari, basi si aina ya rais ambayo tulio wengi tungetaka. Basi alinde heshima yake, alinde heshima yake, aseme hii kazi kumbe ni kubwa. Alinde heshima yake, aachane tu na hiyo kazi. Lugha yao wanasema ajiuzuru, aandike tu aseme kwa kweli hii kazi siwezi, kwa sababu hatuhitaji rais atakayekuwa analalamika. Sisi tunalalamika, tunasema mashirika ya ndege yanaendeshwa na wasomi waliosomea kufilisi, kwa sababu elimu za Tanzania na za Afrika si elimu za kukomboa nchi, ni elimu za kufilisi nchi. Yaani mtu aliyesoma sana Afrika ana ujuzi mzuri wa kuifilisi nchi yake, na ndio maana ni vigumu sana kuona shirika linaendeshwa na wasomi na linapata faida, wasomi wa Kiafrika. Lakini ukiangalia Qatar Airways zipo miaka nenda rudi zinaendelea kupata faida. Emirates zipo miaka nenda rudi zinaendelea kupata faida. Ndege za wazungu kwa kipande kikubwa zipo miaka nenda rudi zinaendelea kupata faida. Kasoro ndege za Kiafrika, ukienda Kenya Airways ndio unakuta mara wamekopa, mara lelelele, mara haieleweki. Ukija Tanzania Airways mara hazieleweki, kwa sababu elimu ya Afrika, elimu ya Afrika, kinachoitwa elimu ni kupass, kufilisi nchi yako. Yaani ukipewa cheki unakuwa umepewa cheki cha kwamba umequalify, umepass. Sasa unaweza kuifilisi nchi bila kushtakiwa.
Unaweza kuifilisi nchi na ukalipwa mshahara.
Sasa una uhalali wa kuifilisi nchi ukiwa unalipwa mshahara,
Kufilisi.
Alafu nasubiri na kiinua mgongo, pongezi kwa kufilisi nchi. Unakuwa waziri chini ya wizara yako ya mambo ya ndani, polisi wanapiga, alafu waziri unalindwa kwa sababu umesimamia vizuri zoezi la askari wako kufilisi nchi.
Jeshi la
Kwa sababu wa kuwajibishwa namba moja kukiwa na ubadhirifu alitakiwa awe waziri, sio tena atumwe. Unamtuma waziri huyu huyu, nenda kashughulikia haya. Alikuwepo kule kule hakushughulikia, ataenda kushughulikia nini?
Pigwe chini huyo.
Manake akaweke sasa, wakazipange vizuri zile walizokuwa wameziiba, wakazifungie vizuri, Alafu amwambie bwana, hilo limeisha.
Kweli kweli kweli. Kweli.
Waziri yule ambaye kwenye sekta yake, kwenye wizara yake kumefanyika ubadhirifu, unampa kazi huyo huyo, alikuwepo huyo huyo. Hata kama alihamishwa, alihamishwa kwa sababu dili ilikuwa karibu na kulipuka, akapelekwa pengine, hajafa, bado yupo, haitwi ajibu. Haya madudu yalifanyika wakati wako, ulikuwa wapi? Unampa huyo huyo aende akachunguze, aende akafanyie kazi. Mimi nachosema, ushauri wangu, kama ameamua kupiga rais na mawaziri wake na watu wameamua kupiga, Wasituletee kwenye vyombo vya habari, wakae nayo kimya, wapige kimya kimya, lakini mkituletea peupe tutaongea, kwa sababu nataka kututia hasira tuongee. Mchungaji, sasa unaacha kuhubiria watu neno la Mungu. Hawa ili waje kusali, inatakiwa wauze maduka kule, inatakiwa wafanye kazi kwenye maofisi kule, inatakiwa wazungushe vitu hawa. Wanapoanza kodi zile wanazodaiwa ndizo ambazo zingewafanya waje kanisani. Wanapofukuzwa na migambo, ule muda ambao migambo anaondoka ndio muda wa kanisani. Hawa hawakuhitaji wewe wa kuzungusha maziwa mitaani, hawakuhitaji watu, kwa sababu kwa kadri mazingira yalivyo magumu ya kuishi ndivyo hawawezi wakawa wema, hawawezi wakatenda mambo kwa haki. Vijana wetu maaskari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, wanapata tu mishahara kwa kukadiriwa. Inafika mara inawalazimu walazimike kuonea watu ili ikiwezekana kidhi mahitaji yake nyumbani. Na akija kanisani tunakataza dhuluma, tunakataza uonezi. Vijana maskani wanaona hakuna sababu ya kusali, wanaamua kwenda kwa waovu mara mbili yake. Na ndio maana mhubiri lazima akemee panapotokea uporaji wa aina yoyote ama uendeshaji mbaya wa mambo, kwa sababu nje na mhubiri kukemea mambo hayo, hakuna askari atakayeokoka na akawa salama, hakuna muuguzi atakayeokoka na akawa salama, kwa sababu wanadamu karibia 100% wanatamani kuwa wema. Tatizo mazingira ya kuwa wema ndiyo yanayowapelekea wawe waovu. Na kazi ya mhubiri ni kwenda moja kwa moja kwenye chanzo kinachowafanya wasiwe wema. Na ndio maana imeandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Haleluya! Na nataka ufahamu ya kwamba kazi ya mhubiri ni kukemea ubaya, kazi ya mhubiri ni kukemea makosa, kazi ya mhubiri ni kusema kila palipo na kosa, kwa sababu palipo na kosa ndipo palipo na uharibifu, palipo na kosa ndipo palipo na maangamivu, palipo na kosa ndipo palipo na uvunjifu wa amani. Amani inavunjwa na anayefanya uporaji na anayeibia watu. Haleluya! Amani haivunjwi na anayekemea makosa, na anayekemea ubadhirifu, na anayekemea uporaji, anayekemea utungaji mbaya wa misheni ya kishetani. Leo hii akitokea mtu anayekemea vitu vya ovyo ovyo vya ajabu ajabu, yaani rais unasema jamani, kumeibiwa hiki, kumeibiwa hiki, nyewe wenyewe nendeni mkaangalie. Walikuwa huko huko wakati vinaibiwa, wao wenyewe nendeni mkaangalie. Sijui kuna ndege tulitakiwa kununua, ilitakiwa milioni 37 dollars, zimekuja zilizokuwa zimebaki. Tuliingia mkataba wa kutengeneza ndege, zilitakiwa milioni 37 dollars zilizobaki, tumeletewa zingine, wanasema sasa hivi mnatakiwa mlipe milioni 80 na ngapi, kwa sababu vitu vilipanda bei baada ya corona. Rais kaletewa ripoti hiyo, hawajui waliofanya hivyo, anasema tu watupishe, watupishe. Itakiwa watu moja kwa moja, ripoti imeshakuja, ni fulani na fulani na fulani na fulani waliocheza mchezo huu. Rais hapo hapo, fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, tupishe. Unajua, mkitaka kupiga pigeni kimya kimya, sisi hatutajua lolote, lakini mkituletea hadharani, na sisi tutalipuka, na sisi tutawaka, kwa sababu Ya vitu hivi vya umeme haya tunalipa ni bei ya ajabu ajabu kwa sababu ya watu kama hawa. Hatutumii umeme wa mbinguni tunapohubiri. Haleluya! Hatutumii mafuta ya mbinguni tunapokula chakula. Hatutumii nauli za mbinguni, tunatumia nauli za magari haya haya, za bajaji hizi hizi. Hawa wangeshughulikiwa, bajaji hizi zingetembea kwa shilingi 200, 300, na watu wengi wangekimbia kwenda makanisani kwa sababu usafiri unafikika. Kazi ya mhubiri ni kutetea kwenye mazingira ambayo watu wengine hawawezi wakatetea.
Amen, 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 amen.
Wajipishe, hata hatuwajui ni akina nani. Si umeshaletewa tayari hapo? Wewe ndio lungu la nchi, wewe ndio unaongea kwa niaba ya nchi. Mimi nachosema tunatoa ushauri tu, natoa tu ushauri kwa maana kazi wengine tunaifahamu kweli ni ngumu. Kazi ya urais ni ngumu, kazi ya urais ni kubwa, kazi ya urais ni riski, kazi ya urais ni riski kwa maisha yako na familia yako. Na kama unayapenda maisha yako, huwezi ukachukua jukumu kubwa kiasi hicho. Kazi ya urais ni kifo, tunajua. Na ukishajua kabisa watakuua ukiwachukulia